Habari za saizi, mpenzi mfuatiliaji wa simulizi zinazosimuliwa nami mjoli wako Faraja Mamadoni kutoka hapa hapa Sirorisimba Online TV. Kumbuka simulizi hizi zinaandikwa na Mudi Isa na kusimuliwa nami Faraja Mamadoni, ninayepatikana kwa simu namba 0762162846. WhatsApp namba ni 0742474695. Asanteni sana wadau wa Sirorisimba Home Village kwa kuendelea kufuatilia simulizi zinazopatikana kwenye chaneli yetu pendwa ya Sirorisimba Online TV. Asanteni nyote na Mungu awabariki. Sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Tina alikwenda kwenye ofisi ya Dr. Mary na akamkosa, na alipoulizia wakamwambia wamemuona akielekea mochwari na akaamua kumfuata. Mimi na wewe hatujui. Tafadhali tuendelee na sehemu ya 6. Nestina kwa haraka sana alielekea mochwari. Baada ya kufungua mlango, hakuamini alichokiona. Alishindwa kabisa kuzuia mshangao wake. Sauti ikamtoka. Ha! Alimwona Dr. Mary akishika kipande cha nyama ya maiti akitumbukiza mdomoni. Sauti ile ya mshangao ikamfikia sawia Mary na kufanya kisu alichokishika kuanguka chini. Pale pale alitoa mwanga machoni mwake uliokwenda moja kwa moja kwenye mwili wa Nestina aliyehisi kuungua. Hapo akili zikamrudia, ndipo kaamua atoke mbio asije akafa. Mbio zile zilimfikisha mpaka kwenye kikao kilichomtuma kamwite Dr. Mary. Alifika na hema, kijasho kembamba kikimtoka, akiwa katika hali ya woga. Mganga mkuu alimuuliza, "We vipi? Tumekutuma umwite Dr. Mary, mbona umekuja peke yako sasa?" Tina akataka kuongea kitu lakini akashindwa. Sauti haikutoka kabisa, ububu ukamshika. "We, tunakuuliza, mbona unashindwa kutujibu?" Alitaka kuambia kile alichokiona mochwari kuhusu Dr. Mary, lakini alishindwa, akabaki kutoa macho tu. Mwisho alianguka akapoteza fahamu. Watu pale wakataharuki, kikao kikavurugika. Sasa wakaanza kumhudumia Tina ambaye damu zilianza kumtoka puani, masikioni. Hali ile ilizidi kuwashangaza. Jamani, huyu sasa hivi tu tulimtuma, amepatwa na nini tena? Pale pale Nestina alianza kukoroma. Kila mtu aliamini kabisa kuwa zimebaki sekunde kadhaa angeaga dunia. Dr. Mary pete yake ilitoa mwanga kuashiria kuna ujumbe anatakiwa kupokea. Aliposikiliza alitoka mbio hadi kule kwenye kikao na kukuta watu wakitamalaki. Mganga mkuu baada ya kumwona Mary alimuuliza, "We, huyu mwenzako amepatwa na nini?" Akajibu, "Mi sifahamu chochote dokta, kwani nini kimempata?" Mganga mkuu akamwambia, "Tulimtuma aje akuite wewe. Ajabu aliporejea ndio kapatwa na hii hali." Mary aliinama akamgusa na ile pete pasi na mtu yoyote kuona, kisha akamwita jina lake Tina. Tina, Tina. Nestina akapiga chafya na kuzinduka. Damu zilikoma kutoka.
ila bado alikuwa katika hali ya kuelewaelewa. Alipelekwa wodini akatundukiwa dripu. Familia ya marehemu Sixbert, kama walivyoamini kuwa ndugu yao amefariki, walichukua mwili na kurudisha nyumbani tayari kwa mazishi. Maskini hawakujua kama ndugu yao ni mzima wala hajafa, na walichokibeba ni mti wa mgomba wala si mwili wa ndugu yao. Walifika nyumbani, vilio vilisikika kila sehemu. Carolina alilia sana, kwani baba yake ndo alikuwa kila kitu kwake, ikizingatia ndio kwanza amejiunga na chuo kikuu mwaka wa kwanza. Dr. Mary baada ya kumwekea drip Tina alitoka pale akarudi tena mochwari. Alipomkuta mzee Sixbert alimshika mkono, mara wakawa nyumbani kwa kina Sixbert. Muda huo shughuli ya kuaga mwili ilikuwa ikiendelea. Uchungu ulimshika baada ya kumwona mwanawe wa pekee Carolina akilia, akiita, "Baba, baba yangu, umeniacha wakati bado na kutegemea baba. Nani atanisomesha baba? Mungu mrudishe baba yangu, amalize majukumu yake ya kunisomesha." Mama Karo naye akimkumbatia mwanaye akisema, "Tumeumbuka mwanangu, tumeumbuka. Nani atakusomesha mwanangu?" Mzee Sixbert machozi yakadondoka. Alitamani awambie kuwa mbona yeye hajafa, na kwenye sanduku kuna mgomba. Ndio hivyo, alishakuwa kwenye ulimwengu mwingine, asingeweza kufanya kile anachokusudia. Taratibu zilipokamilika, wakaenda kuupumzisha mwili kwenye makazi ya milele. Dr. Mary akiwa bado kamshikilia mzee Sixbert pale makabrini, alisubiri watu watawanyike wote, wakabaki wao tu wawili. Akamwambia, "Sahau kuhusu maisha ya dunia. Watu wote wanajua wewe umeisha kufa na wamekuzika. Unatakiwa ujue kuna dunia na kuzimu. Sasa wewe maisha yako yatakuwa kuzimu. Kule kuna maisha mazuri kushinda hata ya huku duniani." Alimshika mkono wakatokea nyumbani kwa Dr. Mary. Ilikuwa jumba moja kubwa la kifahari. Lilikuwa jumba moja kubwa la kifahari. Ni jumba ambalo wangeweza kuishi watu 30 na wasionane. Ajabu aliishi Dr. Mary peke yake. Hakupenda kuishi na watu kwa kuhofu siri zake huenda zikajulikana. Alifungua moja ya chumba akamfungia mzee Sixbert. Alirudi hospitali akakuta mgonjwa mmoja anayetolewa wodini akiwa mahututi, moyo ukampiga paa, akijua labda ni Tina. Alipomsogelea karibu akagundua kwamba si Tina. Akawauliza, "Huyu mgonjwa vipi?" Akajibiwa, "Dokta, mgonjwa huyu hali yake ni mbaya sana. Imeonekana hatuweza kutibiwa hapa, hivyo amepewa rufaa." Mama wa makamo akaanza kumlilia Mary akimwomba kama anaweza kuokoa maisha mwanaye basi hafanye hivyo. Huku anakopelekwa mwanangu, mimi sina uwezo wa kumhudumia, sitaweza kumudu gharama za matibabu, nisaidie dokta. Alimtazama mgonjwa akaamuru arudishwe wodini, huku yeye akielekea chumba cha madawa. Alirudi wodini akiwa ameshika sindano.
Pete ya Dr. Mary ilikuwa na miujiza sana. Iliweza kumponesha mtu aliyekuwa mahututi. Sindano aliyomchoma ni kama geresha tu. Alipomgusa na ile pete, hali yake ikaanza kubadilika kutoka kwenye kuzidiwa kuwa kwenye hali ya kawaida. Aliweza kufumbua macho na kumwita mama yake. Oh, mwanangu, umeamka. Ashukuriwe Mungu. Dr. Mary aliingia pale wodini. Yule mama alimpata kumshukuru. Akamjibu, huna haja ya kushukuru kwa kuwa ni jukumu letu kuokoa maisha ya binadamu wenzetu. Nestina akiwa chumbani kwake akitafakari kilichomtokea, na bado hadi muda huo alikuwa hajaanza kuongea. Alistukia mlango wake ukigongwa. Aliponyanyuka kwenda kufungua, akakutana ana kwa ana na Dr. Mary. Alianza kutetemeka, akajua ndio mwisho wa uhai wake. Dr. Mary akamwambia, unaogopa nini? Wewe unajifanya kimbelembele kufuatia mambo yasiyokuhusu. Umeshajua siri yangu. Sasa chagua moja, kushirikiana na mimi katika mambo yangu, uje kuwa na nguvu ya ajabu, wala usitishwe na mtu yeyote, ufanye miujiza, uwe na pesa nyingi, au leo ndio iwe mwisho wa maisha yako hapa duniani. Naam, huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Mtumishi wa Kuzimu sehemu ya 6. Kumbuka simulizi imeandikwa na Modi Isa anayepatikana kwa simu namba 0768 77 56 72. Simulizi hii imesimuliwa nami mjori wako Faraja Madoni, inapatikana kwa simu namba 0762 16 28 46. Pia WhatsApp napatikana kwa simu namba 0742 47 46 95. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Sirorisimba Online TV. Tukutane sehemu ya 7. Asanteni nyote.